Pamba ndogo sana kwa sababu tunasumbua kulima, tunatumia gharama kubwa sana. Heka moja unaweza kutumia gharama ya 200,000. Sasa mmeshatoa gharama ndogo sana ya kununua pamba.
Kama ni hivi hivi mnapotutolea bei ni ile ya 150, tunaendelea tu kuwa masikini wa Tanzania.
Kuna hoja imetoka kwenye hadhara pale ambao wananchi wengi wamekuwa na dhana kwamba wanaopanga bei ya pamba ni wanunuzi wenyewe, ambao sio kweli. Ni kwamba tunashirikishwa kwenye makubaliano, sio kupanga bei, lakini bei ambao pia wanadai tunapanga ni bei elekezi, na kuna vigezo vingi sana inatumika kwenye kupanga kukubaliana yale bei. Moja ni kutazama soko la kimataifa mwenendo yake ikoje, lakini pia kuna vigezo ambao tunaangalia kama bei ya mbegu ikoje, kama sasa hivi mbegu inauzwa nchini, lakini tunaangalia kiwango cha ubadilishaji ya sarafu pia tunaziangalia, then tunaangalia gharama ambayo ya uzalishaji. Kwa hivyo haya yanakuja baada ya wadau wote kukaa, ambao upande wa wakulima tuko na vyama vya ushirika wanakuja wanashiriki, lakini upande wa serikali pia tuko na bodi ya pamba kama mwakilishi wa upande wa serikali, lakini pia mara nyingi sana tunapata wajumbe kutoka kwenye Wizara ya Kilimo. Elekezi sio mwisho, ni kwamba pindi soko la kimataifa kinaturuhusu, unapata sisi wanunuzi tunaanza kushindana na mkulima anapata bei ambayo